Viongozi kutoka Pwani wamewasilisha mapendekezo 16 wanayotaka kujumuishwa katika ripoti ya mwisho ya BBI. Baadhi ya mapendekezo hayo ni donda sugu la ardhi, dhulma za kihistoria pamoja na kupanuliwa kwa serikali ili kuwahusisha kwa ukamilifu katika uongozi wa taifa. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Matukio ya nyumba kuvunjwa, walala hoi kulazimika kustahimili kibaridi kama hawa, yote kwa minajili ya utata wa umiliki wa ardhi, ndiyo mojawapo ya kiu ya wapwani, kwani miaka nenda miaka rudi imekuwa ni hadithi na kilio kisichosikika. Kwenye pendekezo hili pamoja na dhulma za kijinsia, utekelezaji wa ripoti ya TJRC umefufuka tena katika mkutano wa BBI ambapo mpwani analenga kujinasua hususan kwa serikali kununua ardhi zote ili kukabiliana na uskota nchini.
Ni imani yao kwamba kupitia BBI watapata mashamba yao. Hiyo ni la kwanza. Sababu ya pili ni kwamba kupitia BBI mpwani, uchumi wa pwani utaimarika na mpwani ataanza kupiga teke ufukara.
Lamu inaenda Nairobi, Tana River inaenda Nairobi, Taita Taveta inaenda Nairobi, Mombasa, Kwale, Kilifi, wote wakitafuta pesa wanaenda kutafuta pesa Nairobi. Hiyo treasury pesa itoke Nairobi kuja hapa Mombasa.
Sauti ya Wapwani inalenga kupanua mfumo wa serikali, pwani kugawanywa mara mbili, Tana River, Kilifi na Lamu zikiwa kwa mabano sawa, huku Mombasa, Kwale na Taita Taveta zikijumuisha katika upande wa pili. Zaidi ya haya, wameitaka pwani itengewe nafasi kuu katika nyadhifa za uongozi wa taifa. Kila mwamba ngoma akivuta upande wake. Mkutano wa BBI mjini Mombasa ulitoa fursa kwa pwani kuchimba kisima cha uchumi wa pwani, rasilimali kama bahari na bandari ya Mombasa na Lamu zikimulikwa, utalii, uchukuzi na kufufuliwa kwa kilimo cha nazi na korosho kupitia viwanda.
Kupendekeza ni kitu kimoja na kutekelezwa kwa mapendekezo yetu ni kitu kingine. Tuna imani kama wapwani, baba.
Hiyo ni pwani wameongea, na sisi tunaunga mkono.
Sisi huko Northeastern na Wajir tumesema tuko ndani ya BBI.
Kupokelewa kwa mapendekezo haya na kinara wa upinzani Raila Odinga sasa kunafungua ukurasa wa kupigwa msasa kabla ya kutambuliwa iwapo yatawekwa kwenye kapu la BBI au la. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.